Hamjamboni, asalamu alaikum. Leo hii ningependa kuwaletea mtiririko wa vitushi mbalimbali katika Mapambazuko ya Machweo, lakini kabla ya hiyo basi ningeweza kumkaribisha mwalimu mwenza wa Kiswahili ambaye pia ni mratibu wa masuala ya elimu na mwalimu tajika katika uwanja wa fasihi, Mr. Bett, karibu.
Asante sana. Kwa kweli vitabu hivi ama kitabu teule cha Mapambazuko ya Machweo inagusia maswali mbalimbali, hasa maswali ambayo yanaibuka katika jamii yetu. Kwa hivyo ningependa mwalimu aendelee kutoka hapo.
Hadithi hii inaanza kwake Lilia, Fadhila za Punda. Mkewe Luka anatafakari atakayomfika bwanake atakapofika. Mwandishi anatupa taswira ya jinsi Lilia amevumilia mateso ya bwanake. Amevumilia vya kutosha, ila amejipa moyo akawa na subira, huku akisema mvumilivu hula mbivu, ila hakujua stahamala zake zingemfikisha wapi. Lilia anakumbuka mara ya kwanza alipokutana na mkewe katika ujana wao. Lilia alikuwa amehudhuria mafundisho ya mabalehe pale kanisani, mahali ambapo babake alikuwa mhubiri, Senior Pastor Lee. Mara kijana huyu akajitoma katika chumba hicho na ikambidi Lilia kumsogea. Luka ni mwimbaji na anapata nafasi ya kuimba. Wengi walimpenda kwa sauti kwa sababu yake nyororo na kwa ubora wake wa uimbaji. Inabainika vile vile kwamba Lilia akishampenda kijana mwenyewe akawa anamsumbua babake kumwalika Luka kwao, jambo ambalo baba yake vile vile aliweza kuridhia ombi la mwanake. Ni hapa ndipo tunapata kujua kwamba mamake Lilia alipata ajali ya barabara na hilo likasababisha kifo chake. Pili, babake Lilia alimridhisha mwanawe akasalimu amri za Lilia na kumwalika Luka, na alipofika hamna mabadiliko yoyote kuanzia mavazi yake, afya yake ambayo tunaelezwa na kutokana na dhiki na shida alizopitia. Mamake Lilia akapewa, mamake Lilia akajiunga, samahani, mamake Luka akapewa kazi ya kunadhifisha kanisa, naye Luka akajiunga na shule ya msingi iliyokuwa karibu. Naye wembe darasani hunasa yote afunzwao na mwalimu. Mwisho wa mapenzi yao wawili ikawa kufunga pingu za maisha, pingu zilizokuja kumlemea Lilia, na vile vile ukawa mustakabali wa maisha yake ukawa umebadilika. Luka akachukua hatamu ya uongozi wa kanisa kwa sababu ya umaarufu wake katika kuhubiri na kutoa mafundisho kanisani. Ilitimia wakati mmoja ambapo Luka aliona heri aweze kugombea kiti cha ugavana, kiti cha uongozi, kiti ama tunasema kwamba nyadhifa kubwa zaidi kuliko ile ya kanisa. Na kwa sababu ya umaarufu wake na kwa sababu yake ya kuweza kuwashawishi watu, alikuwa na mwao na ufahamu na njia mbalimbali za kuweza kuwashawishi watu, watu wakamridhia. Ni hapa ndipo Luka anakuja kusaliti kanisa yake kwa kuuza kanisa na vile vile kupata hela zenyewe kwenda kufanyia kampeni zake. Katika kampeni zake huyu Luka aliweza kuahidi mambo mengi. Aliweza kuahidi mambo chungu nzima, mambo mazuri ambayo baadaye alipokabidhiwa nafasi, alipopewa nafasi ya kuweza kuchukua hatamu ya uongozi, yeye hakuweza kutimiza yale malengo ambayo alikuwa anakusudia kufanya. Usaliti. Usaliti ni maudhui mojawapo ambao unajitokeza hapa barabara, kwamba Luka akawa amewaahidi wana Matopeni, watu ambao walikuwa wanaishi katika jimbo hili la Madongo Poromoka, watu ambao walikuwa maskini wahahe, watu ambao walikuwa wachochole. Akawa amewaahidi mambo mengi, lakini anakuja kuyatekeleza machache. Hata Luka alipopata uongozi wake ya ugavana, akawa amehamia kwenda kujenga kasri nyingine katika mahali pake. Hapa vile vile Luka anamsaliti mkewe kwa kuenda kinyume naye. Anaenda kumpata kiruka njia Hawara ambaye baadaye anakuja kumruka akawa ni kimada. Neno hili kimada, je, linaafiki vipi mada ya Luka na uhusiano wake na yule hawara? Kimada akaja kumada Luka. Maneno hayo. Bibi yake Luka ambaye anajulikana kama Lilia aliweza kuvumilia mateso mengi, madhila, shida na dhiki ya kutokuwa na bwanake, upweke. Jambo la pili, Luka angefika kwake Lilia mahali alikokuwa, anakuja kumtandika na mcharaza vipoko hadi kufikia hata nyakati ambazo aliweza kumwacha akiwa maskini hohehahe. Alikuwa mahututi. Ile kwamba baadaye mama mkwe akaja kumchukua Lilia hospitalini. Na Lilia alipouguzwa pale hospitalini, akiendelea kupokea matibabu pale hospitalini, akashtukia jambo la kiajabu zaidi likawa linatendeka, kwamba Luka vile vile alikuwa amehusika katika ajali ya barabara. Na hapa Luka analetwa katika hospitali moja aliyokuwa bibi yake Lilia, Sadfa. Inakuwa sadfa kwamba wote sasa wamelazwa hospitalini wakiwa hawajuani. Luka hapa hakuwa anaongea, hakuwa anaona, jambo ambalo liliweza kumshtusha Lilia. Ni hapa ndipo tunapata kutazama moyo wake Lilia ambao una ukarimu mwingi zaidi. Anajaribu hata kunyanyuka katika kitanda chake cha kulazwa pale hospitalini, kile machela, ili angalau aweze kumwona mumewe. Lakini anapoachiliwa pale hospitalini, Lilia vile vile alisita hata kuondoka. Mapenzi ya wanandoa. Jambo la tatu ambalo ningependa tuweze kujifunza kutokana na Lilia ni moyo wake mkunjufu na moyo wake wa upole ambao hatuwezi kutazama katika nyoyo za binadamu wote katika hapa dunia. Jambo ambalo hata mimi linanigusa moyoni. Lilia alikuwa mwanamke ambaye alipenda bwana yake na angependa hata zaidi wanawake kama angekuwa amewazaa. Maudhui ambayo tunapata tunadokezewa na mwandishi huyu maarufu aliandika Fadhila za Punda. Maudhui mojawapo ni umaskini, na hili tunapata kutokana kwake Luka, mavazi yake, jinsi ambavyo aliweza kuonekana pale kanisani alipokwenda pale kwa kina Lilia, kwake Senior Pastor Lee, akawa anavaa tambarare, amevaa nguo ambazo zilikuwa zimechanika chanika, zimeraruka raruka. Vifo. Mamake Lilia alikuwa amepata ajali, amehusika katika ajali ya barabara na ikamlazimu basi aweze kukata roho. Siasa. Luka anajikita katika kampeni za kugombea kiti cha ugavana. Basi tunapata kwamba kuna maudhui ya siasa. Ukware. Mkware ni hali ambapo mtu anakwenda kinyume cha ndoa yake. Luka basi alikuwa mkware. Aliweza kupata hawara baada ya kutawazwa kama kiongozi gavana wa jimbo hilo. Ukarimu au utu ili linaonekana barabara kutokana na matendo yake Lilia na vile vile jinsi ambavyo ameweza kusawiriwa hapa kwenye hadithi. Malezi. Tunaarifiwa kwamba Senior Pastor Lee akimtazama Lilia alimwona kwamba huyu ni kama bibi yake ambaye alikuwa anajitokeza ndani ya mwana wake. Wahusika hapa sio wengi: Luka, mamake Luka, Lilia, babake Lilia na Sifa. Kufikia hapa basi, ningependa kuwapa wasikilizaji, watazamaji wengine, wanafunzi wangu ambao ninawapenda zaidi katika mtandao huu wa YouTube, basi uweze kujadili maswali yafuatayo. Swali la kwanza, jadili ufaafu wa anwani Fadhila za Punda. Jambo la pili, jadili nafasi ya mwanamke katika hadithi Fadhila za Punda. Mengi nitakuja kuwaletea baadaye, lakini tafakari. Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi, akawa ameumba viumbe ambao wanaonekana dhahiri shahiri na kuna viumbe wasioonekana. Tafakari. Jioni njema.